Nikamsomea kitabu cha aya zilotukuka na hadithi zake habibu Mtume alotakasika, taratibu akalainika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na kipindi chetu ambacho hichi itakuwa ni kipindi chetu cha pili biidhnillah. Kwa hiyo viko vitu ambavyo tutakuwa tunaendelea navyo ili kupata msingi wa elimu, kupata msingi wa maarifa, kupata msingi wa kuendeleza kile ambacho tunakizungumza biidhnillah, ili tuweze kusaidiana katika maarifa, tuweze kukumbushana katika hekima hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kipindi ambacho kilichopita tumezungumzia ule uwepo wa mwanadamu, ile nafasi yake kwa muktasar na yale ambayo kwake yamekuwa ni muhimu. Lakini mwanadamu tunapotaka kumwelezea kwa jengo zima hili, bado katika kipindi hichi tutaendeleza mwendelezo wa kuweka misingi ya yale ambayo tunakusudia kuyazungumza katika vipindi vingi biidhnillahi vijavyo. Unapomzungumzia mwanadamu, basi unamzungumzia mwanadamu kama ni mtu mmoja, lakini unapozungumza maarifa unazungumza kama ni maarifa yanayobebwa na walio wengi. Mwanadamu huyu tunapotaka kumzungumza, tumesema katika kipindi kilichopita kwamba yeye hutoka katika tumbo la mama yake hali ya kuwa hajui kitu. Mwenyezi Mungu humtoa katika tumbo la mama hali ya kuwa hajui kitu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika kujua kitu kuna kitu cha thamani ya kipekee. Na Mwenyezi Mungu aliposema Ar-Rahman allama al-insan khalaqa al-insan allamahu al-bayan, vile vile kuna jambo la thamani la kujua kitu. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala alipofunga allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaikati faqala anbiuni bi asma'i. Vile vile utaona mwanadamu alipofunzwa kupitia Mwenyezi Mungu alipotoweka kumbukumbu katika sura al-Baqara kule, pia utaona mwanadamu amepewa kitu maalum. Kwa hiyo kitu kinachoitwa elimu kwake yeye ni sehemu ya umbile lake ambalo mwanadamu anapaswa sasa kulipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtayarisha katika maarifa hayo, au amemtayarisha katika hekima hiyo, amemtayarisha katika umbo hilo la kwamba yeye ni binadamu pekee anaweza kubeba elimu ya kipekee, ni kiumbe pekee anaweza kubeba elimu ya kipekee. Tunaweza kusema wanyama wengine wanaweza kupewa elimu hii ya kusaka, kutizama, kuona, kujua, lakini mwanadamu amefunzwa vitu vya kipekee ambavyo hakuna kiumbe mwingine yoyote anafanana naye katika elimu hiyo. Sasa tizama mtaji wa mwanadamu unavyoanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hii aya ni maarufu mno. Hii aya Waislamu wengi wao mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubariki, tunaikumbuka au tunaisikia au tunaijua kwa kiasi chetu. Sasa aya hii ukiitizama unaweza kuona kama sio pahala pake, lakini lengo langu ni mimi naamini kwamba ni pahala pake. Vipi pahala pake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuonesha ujuzi wake, anataka kuonesha hekima yake kwamba wa min ayatihi, katika nguvu yake, katika alama yake, katika utukufu wake, katika kuonyesha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuumba sasa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuumba mke atokanaye sasa na sisi, litaskunu ilaiha, huyu sisi tupate utulivu kwake, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia mapenzi baina yetu na huruma. Mapenzi na huruma. Huruma inakwenda mbali zaidi katika maana hii ya Qur'an, lakini na mapenzi yanakwenda mbali zaidi katika maana hii ya Qur'an. Lakini huu utulivu nao, hakuna utulivu isipokuwa lazima yawepo mawaddatan wa rahma. Utaiona aya hii inamwelezea mwanamume kwamba sisi tupate utulivu kwa wanawake, lakini ukiiacha kama ilivyo unaweza kujiuliza, sawa, wanawake wanapaswa kupata utulivu kwa nani? Lakini neno wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, vyote viwili vinahamisha Utulivu kwa kila mmoja na kwa mwingine, kwa sababu hakuna utulivu bila mapenzi na huruma. Sasa mwanamume mwenyewe ili apate utulivu lazima apate mapenzi na huruma. Hali kadhalika na mwanamke ili apate utulivu lazima apatikane mapenzi na huruma. Sasa baada ya kuwepo hii, unaikuta sasa hii ni familia inayojengwa katika mapenzi na huruma. Hii ni familia inayojengwa na elimu. Hii ni familia inayojengwa na kumfuata Mola wao. Hii ni familia sasa ambayo inajengwa na uchamungu. Tukifika hapa sasa, wanadamu, unaweza kumuona sasa mwanadamu analeta faida katika jamii, na unaweza kumuona mwanadamu sasa anaepusha madhara katika jamii. Watukufu ndugu zangu Waislamu, tulizungumza katika kipindi chetu cha awali kwamba kuna kusikia na kuna kuona na kuna moyo. Vyote hivi hukusanya mambo yakajazwa katika moyo wa mtu, yakachukuliwa kama ni sehemu ya mapenzi au kinyume chake, yakachukuliwa haya yanayosikika na kuonekana kama ni ujazo wa mtu kuweza kuchagua anachokihitaji. Nini anachagua? Kama kazi atachagua, kama elimu atachagua, kama biashara atafanya, kama mahusiano atajenga, kama ndoa atafanya, kama ibada atafanya, kama elimu, kila kitu atachagua. Lakini na ubongo wake pia unampa nafasi sasa ya kupambanua mambo, yanampa nafasi ya kumbukumbu. Yote tunaeleza haya kulionyesha umbo sasa la mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kufikia hapa katika ndoa, kinakuja sasa kizazi ambacho tumekielezea kile kinastahiki sasa hivi vitu vya elimu, hekima, maisha na kadhalika na mfano wake. Tunapohitaji sasa vitu vya aina hii, ndugu yangu Muislamu, ndio unakuta sasa jamii imeingia yani jamii ina sasa inakuwa, jamii inakuwa, jamii inakuwa, jamii inakuwa. Kadiri jamii inavyokuwa ndivyo jamii kila leo inataka mahitaji mapya. Kadiri jamii inavyokuwa ndivyo jamii inavyohitaji mahitaji mapya. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amempa huyu, Mwenyezi Mungu amempa sasa elimu, anakuwa na upambanuzi, amekuwa anasoma, anaweza kubuni vitu, anaweza kupanga vitu na anaweza kuendeleza vitu. Hapa sasa mwanadamu anafika pahali anachagua. Ukisoma katika surati Dahri, Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa tunaichukua imma shakiran wa imma kafura. Yeye amewekewa sasa njia, atachagua sasa njia iliyowekwa ni moja, inna hadainahu sabila, njia ni moja tu, sabila iliyokuwa sawa sawa. Sasa ni juu yake kuifuata njia akawa ni mwenye kushukuru, au juu yake sasa ataamua yeye mwenyewe kwamba anaamua kuacha njia, sasa anaingia kafura. Sasa mwanadamu akifika pahala anachagua njia ya shukrani kwa Mola wake, hakuna jamii hiyo ila hutengenea. Na hapo pahala ndiko katika vipindi vyetu vijavyo tutaielezea vipi jamii inatengenea. Lakini na anapoacha pia anaingia katika tatizo jingine la maisha yake na mambo yake mengine, na hapo ndipo katika kipindi hichi tutakapoweza kuzungumzia. Kwa kipindi chetu cha kwanza na kipindi chetu hichi cha pili kimetoa zaidi maelekezo au kimeweka misingi ya ndugu yangu kwenda taratibu, ili tuweze kufahamiana katika kile ambacho kinafuata mbele, kumuonesha mwanadamu ni yepi sasa anastahiki na yepi sasa hastahiki. Ndugu yangu Muislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema takfu sharraka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Mwanadamu, takfu sharraka anin nas, kujizuilia na shari, kujiepusha na shari, kujikomea kwa kuto kutenda shari. Yani nafsi yangu mimi na yako izuie jambo ovu baya kwa kiumbe mwingine. Kwa kufanya hivyo, hiyo ni sadaka katika nafsi. Takfu sharraka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsika. Kwa kufanya hivyo, hiyo ni sadaka katika nafsi yako. Sasa tizama ndugu yangu Muislamu, katika umbo la thamani ambalo Mola wetu ametuumba, kisha akatupa kitu cha thamani alichotupulizia au alichotupa, yani roho.
au alichotuumba nacho ambacho ni roho. Kisha akatupa thamani ya kwamba tuna uwezo wa kusikia na kuona na kubeba mambo katika moyo, lakini pia akatupa thamani katika uelewa, katika kuhifadhi, katika upambanuzi wa mambo, lakini pia akatupa thamani katika kutufikishia elimu, lakini pia akatupa thamani ya kutuletea mjumbe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini pia akatupa thamani ya kutufikishia Qur'an. Hizi ni neema zisizokuwa na kikomo ambalo mwanadamu hana nafasi au hana uwezo wa kutimiliza shukrani kwa neema hizi. Kwa hiyo sasa unamkuta mwanadamu huyu amepewa sasa hii elimu. Sasa elimu ndio kitu ambacho mimi na wewe huko mbele tutakuja kujifunza ili tuone ile tija ya thamani hasa halisi ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu bila elimu ni tatizo, mwanadamu bila ujuzi ni tatizo, mwanadamu bila uchamungu ni tatizo. Mwanadamu anahitaji elimu, lakini mwanadamu ndani ya elimu kuna kitu kinakutoka, wataita technology watakavyoita, wataita science watakavyoita, lakini hakuna kitakachotokana chingine chochote katika maarifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chochote kitakachokuwepo katika elimu, katika ujuzi, katika hekima na maarifa, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mjuzi wa kufanya hayo. Kwa sababu kadiri ambavyo wewe utabuni elimu yako, utabuni uvumbuzi wako, utabaini yatakayokuwa yoyote, lakini Mwenyezi Mungu anasema wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Mwenyezi Mungu amekienea kila kitu kwa rehema yake na elimu. Ikiwa hivyo, kwa kuwa hivyo ndivyo, hakuna mwanadamu atakayefanya kitu isipokuwa chimbo lake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda niseme tu kwa kumalizia, nitoe mfano. Mwanadamu anapotaka kuizungumza science au anapotaka kuizungumza technology au anapotaka kuzungumza ujuzi mwingine wowote, anauzungumzaje ujuzi huu bila kujihusisha yeye mwenyewe mwanadamu? Anajihusishaje? Anawezaje kuelezea ujuzi huu au maarifa hayo au elimu hiyo bila kujihusisha yeye mwenyewe mwanadamu? Na anapojihusisha yeye mwenyewe mwanadamu, yeye mwenyewe ametokana na nini? Ametokana na kuumbwa kwake. Kwa sasa, je, msingi wa science na technology hapa wapi hasa upo? Upo kwa kuwa ulikuwepo kabla ya mwanadamu au upo kwa sababu mwanadamu alikuwepo? Sasa kwa kuwepo mwanadamu ndio msingi wa science na technology, lakini kuumbwa kwake mwanadamu mwenyewe ndio ilomfanya yeye mwanadamu sasa abuni vitu ambavyo kwa hivyo vitu ndivyo vyenyewe sasa vinaweza kumbainishia baadhi ya vitu. Kwa mfano, mwanadamu yeye ndio aliyounda vyombo ambavyo vinaweza kubaini umbo la ubongo, vyombo ambavyo vinaweza kubaini umbo la moyo, vyombo ambavyo vinaweza kubaini umbo la matumbo, vyombo ambavyo vinaweza kubaini sehemu za siri, vyombo ambavyo vinaweza kubaini maeneo ya nyama na mifupa na maeneo mengineyo, vyombo ambavyo vinaweza kubaini vitu vingi, masikio, pua, macho na kadhalika. Lakini kuumbwa kwake yeye ndio kumemfikisha aweze kubaini hivyo, na umbo lake yeye Mwenyezi Mungu alivyomuumba ndivyo amempa nyenzo, instrument za kuweza kuwa na upambanuzi wa kujua hivyo na kuanzisha vyombo vya kupambanua hayo. Kwa hiyo sasa mwanadamu huyu kwake pekee kitu cha thamani ni elimu, na utu wake wote na heshima yake yote inakuja katika uchamungu. Ukivichanganya hivi vyote kwa pamoja, sasa unakuja kuipata thamani yake mwanadamu. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kipindi kijacho. Sasa tuanze maudhui ambazo tunazikusudia hatua kwa hatua kumhusisha mwanadamu na Qur'anil Karim, ili sasa tuone thamani ya mwanadamu anavyokuwa ndani ya Qur'anil Karim au Qur'anil Karim ndani ya mwanadamu. Watukufu Islam, kwa leo nifikie hapa. Ndugu yenu katika imani naitwa Suleiman Muhammad Ahmed au naitwa Suleiman Kindi. Chochote kilichokuwa kimepatiwa na kimekuwa uzuri zaidi ni ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambacho nimeteleza ni kwa sababu ya udhaifu au maumbile yetu ya wanadamu, kwa sababu hakuna aliyetimilia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, niseme barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikamsomea kitabu cha aya zilotukuka na hadithi zake habibu Mtume alotakasika. Taratibu akalaini.